Sipo hapo kugombana wewe Dempsey.
Sikiza nikwambie, usinijue, nisikujue, tusijuane. Nyang'au.
Dempsey.
Siwezi nikakuelewa hata kidogo. Siwezi nikakuelewa. Mnafiki mshansi mkubwa wewe.
Okay Dempsey, naona kama ni vigumu sana kunielewa. Ila ipo siku utapata ukweli Dempsey.
Kumbe wewe ni nyoka kabisa, ibilisi wewe.
Naitwa Lingo Macintosh. E bwana, sasa hivi mjini habari ni moja tu.
Naitwa Msisi wa Msisiri. Tumefungua chaneli yetu mpya kabisa,
Anaitwa Kitunguu Maji.
Ukitaka kuangalia sinema safi kabisa
chaneli yetu mpya kabisa,
Inaitwa CINEMAFI.
studio, au sio bwana eh?
Yaani humo ndani kuna vitu vya hatari, kuna movie, kuna comedy, kuna kila kitu.
Hiyo ndio habari ya mjini. Utaona sinema nyingi, sinema za kwetu na sinema hata za Afrika,
chaneli pendwa, chaneli inaangalia sinema zote,
Karibuni sana wapendwa,
Sababu kwanza inafurahisha, pili inafundisha vitu vizuri.
au sio bwana? Pia usisahau kusubscribe,
kukome
Tukushare, tukometisha sana.
au sio bwana? Utaona mambo yangu pale. Jamani, CINEMAFI TV sana.
utakuta sinema zetu humo. Karibu sana.
Asante sana. Haya.
Hii ni bomba kabisa.
karibuni sana wapendwa wangu.
Nawapenda.
Nimempa moyo wangu, sioni pa kukuweka wewe.
Kosa langu ni kukupenda we, kwani mimi nikoje nisikupe? Kosa langu ni kukupenda we, kwani mimi nikoje nisikupe?
Malkia. Malkia. Shida nini? Malkia.
Fanya sana wewe.
James, nini wewe James? Nini wewe unataka nini na mimi? Nini?
Sasa nikwambie. Leo mimi na wewe urafiki umeisha.
Ndio rafiki yangu.
Unajifanya wewe ni bingwa sana katika hiki kijiji cha Bwaka Ibwala.
Sio hivyo rafiki yangu. Ingepaswa uweze kunielewa. Unanidanganya sana. Mimi binti falme sina mahusiano naye yoyote yale. Nakwambia ndio kweli James. Sina mahusiano na princess mimi James.
Wewe ni mnafiki, siwezi nikakubali hata kidogo. Kumbe wewe ni mnafiki kabisa.
Mimi sio mnafiki.
Nakula na wewe, natembea na wewe, kila kitu nashare na wewe. Kumbe wewe ni mnafiki kabisa wewe.
Sikiza nikwambie.
Unajifanya superstar.
Sikiza James. Mimi siwezi nikakusaliti wewe na siwezi nikakusaliti kamwe. Hapo unapoelekea mawazo yako yanaenda sehemu potofu James.
Siwezi nikakubali ujinga kama huo.
Laiti ungelijua nafasi na iweka kwako kwa yule binti falme, usingeniambia hivyo James.
Siwezi nikakubali kabisa. Kumbe wewe ni nyoka mbaya kabisa.
Poa. Naona unashindwa kunielewa. Ila siku utakapojua kweli utajutia hivyo unavyofanya. Sipo hapo kugombana wewe James.
Sikiza nikwambie, usinijue, nisikujue, tusijuane. Nyang'au.
James.
Siwezi nikakuelewa hata kidogo. Siwezi nikakuelewa. Mnafiki mshenzi mkubwa wewe.
Okay James, naona kama ni vigumu sana kunielewa. Ila ipo siku utapata ukweli James.
Kumbe wewe ni nyoka kabisa, ibilisi wewe. Afu usifuatilie maisha yangu. Koma wewe. Ontoka shenzi.
Lakini unajidanganya rafiki yangu. Unapotea sana sana tena sana tu.
Mbavu wewe.
Ila siku ukijua kweli utakuja ukajilaumu kwa hayo maamuzi unayoyachukua.
Malkia. Binti mfalme.
Mfalme, mimi sipendi sura yako ikikaa kama kiuna. Na sipendi nikiona machozi yako yakitiririka wakati wa huzuni. Nataka uwe kwenye furaha kila muda. Penzi ni kikohozi, kulificha siliwezi. Ndio maana mimi Manga nimeamua kumwaga damu yako kwa sababu yako. Acha kulia. Kuna unapenda kung'ang'ania sehemu ambapo hujapendwa hata kidogo. Basi haoneshi hata mapenzi ya kweli kwako. Binti mfalme, mimi Manga niko hapa kwa ajili yako. Nimemwaga damu kwa sababu yako. Lakini bado hujaonyesha hata uthamini wangu mimi nimefanya kitu gani. Au sina haja ya kukaa na wewe. Mimi Manga nakupenda kwa moyo wa dhati tena. Sipendi nikikuona ukiwa kwenye huzuni, malkia wangu. Basi hana kitu chochote bali ni kukudanganya tu. Nakupenda.
Umeenda kinyume na maagizo yetu. Tumeahidiana nini mimi na wewe?
Shida mkuu, nimeishiwa nguvu.
Umezaraulisha nguvu zangu.
Kwa kuwa
umeenda kinyume na maagizo, nitakuadhibu.
Msamani mheshimiwa wangu, msamani. Ukiniadhibu sasa mimi nitafanyaje kweli mheshimiwa wangu?
Lakini James mwanangu,
Mama,
mimi naona kama yule binti anayekujaga hapa, yule dada yake na Basha, kama anakufaa kuishi na wewe, kuwa mke wako.
Mama, sijamuweka ndani ya moyo wangu.
Maana yule binti naona ni binti mtaratibu, mpole, mcheshi, yani mpenda watu. Tena anakupenda.
Ndio hivyo mama, mimi siwezi nikafanya hivyo.
Sababu gani mwanangu?
Mimi yule mwanamke namheshimu kama dada yangu. Maana dada yake ya rafiki yangu.
Hata kama kwani mmezaliwa tumbo moja? Si dada yake na rafiki yako?
Hata kama mama, kaka yake namheshimu sana mama. Yaani namheshimu sana, siwezi nikafanya kitu kama hicho.
Unajua kama yule binti anakufaa sana.
Mama, hiyo haingii akilini mama, mimi simtaki kabisa.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Karibu.
Asante.
Mpe mwenzio kiti.
Mama, we mpe kiti tu.
Mchukulie mwenzio kiti jamani. Kiti hicho hapo baba. Basha, mbona uko hivyo?
Kweli kabisa mama. Ila
Kubwa kabisa ambacho kinasababisha mimi kuwa hivi. Mimi na Dems hatuelewani. Yaani hatupatani kabisa. Yaani siku zote hizi hatusemeshani, sote tumenuniana.
Kwa lipi tena?
Mimi nafikiri kabisa sababu ni binti mfalme. Mimi nimeshamuelewesha Dems, nishamwambia, lakini naona kabisa anashindwa kunielewa. Na sijui ni kwa nini anashindwa kunielewa. Mimi na binti mfalme hatuna uhusiano wowote ule mama.
Hamna mama, huyu ni muongo anadanganya. Huyu ndio kisababishi leo anakuja kukudanganya kweli.
Lakini Dems, jaribu kunielewa. Mimi sina uhusiano wowote ule na binti mfalme. Wewe mwenyewe unajua kabisa ni naye anayempenda mimi. Sasa itakuwaje kabisa mimi nije nijihusishe tena naye yule binti mfalme?
Hiyo hainiingia akilini hata kidogo.
Kwa unajua kabisa wote kuingia akilini na huwezi kaamini. Lakini siku kuja kujua ukweli, nafikiri sijui kama utanilaumu mimi kwa
Ebu Dems, kumbuka huyu hapa ni rafiki yako, na labda usiki na chochote, na ndio maana amejitoa kuja kwako kuomba msamaha. Maana kama angekuwa amehusika na chochote asingekuja. Kumbuka urafiki wenu ulianza bado mko wadogo sana mpaka leo. Kwa tatizo zote ambazo zinapitikana hapa nyumbani, huyu ndio rafiki yako ambaye unamuonaga anakuja kwa kutusaidia kwa shida yoyote. Naomba basi ungemsikiliza.
Sawa mama. Nafikiria wewe ndio ulijua uchungu wa kwangu mimi. Hamna mtu mwingine ambaye aliyojua uchungu tofauti na wewe mama. Kwa hiyo sina budi ya kukataa kwa kuwa wewe ndio ulionizaa. Basi nimekubali mama.
Haya, asante mwanangu.
Okay, vizuri sana Dems. Na asante sana. Nashukuru sana mama kwa kuweza kutupatanisha.
Asante. Labda ningepana kwanza mikono nione kama mmesameana kweli.
Babu.
Pumbavu mwanangu.
Okay, vizuri sana. Nimefurahi sana ndugu yangu. Na asante sana mama.
Aya, asante mwanangu.
Mzee Mbegu,
Mfalme.
naomba sana, nimemuitisha kijana huyu aje hapa juu ajieleze kwa nini amepata ushindi alafu akakataa. Sasa nataka akueleze sababu ya yeye kukataa ushindi.
Ni kweli mfalme wangu. Kijana, kwa sheria zetu ni kwamba yule ambaye atakayeibuka ushindi ndiye yule yule atapewa mwana mfalme. Wewe kwa nini sasa ukatae? Na ndio sheria yetu.
Heshima zako mfalme. Kwanza nitoe shukrani kwa wewe kuniita hapa. Ila kiufupi niseme ya kuwa mimi sijaja pale kwa ajili ya kumgombania princess. Mimi kilichonileta pale, nimekuja niaba ya yule rafiki yangu ambaye ni Dems, yule aliyevunja ubavu siku ile. Kwa hiyo kuhusiana na swala la kumgombania princess, mimi sipo huko. Ila kwa heshima yako mfalme, ningekuomba mfalme wangu, mpatie kijana yule ambaye ni Dems ushindi huu. Hawezi kuwa na princess. Maana anamhitaji princess. Ningekuomba mfalme uweze kufanya hivyo.
Mfalme wangu, kwa swala hili tufanye kitu gani?
Na naona tumsikilize kwanza mwanangu Princess atayeamua ndio huyo.
Mfalme, uko sahihi.
Sawa mama, kama mimi nimekuita hapa, nimekuita kwa jambo moja tu mama, naomba unisaidie.
Niambie mwanangu, mimi ndo mama.
Sawa mama, ila nafikiri si unamfahamu yule kijana ambaye ameshinda mpambano?
Namfahamu.
Ndio mama, yule kijana ndio kijana pekee ambaye mimi nilikuwa nampenda, lakini alafu isitoshe mama, kingine kinanipa shida, baba ananipa mtihani mkubwa sana.
Kwa nini? Mbona ulikuwa hujaniambia hilo?
Anaambia mwanaume pekee ambaye nitakaa naye ni yule ambaye ameshinda mpambano, na wakati yule ndo ashaniambia kwamba mimi hanitaki mama.
Pole sana, pole. Sasa mwanangu, sikiliza nikwambie, usijali. Subiri basi mama.
Hapana mama, siwezi.
Pole pole pole, nisikilize basi mimi nikwambie.
Haya mama.
Pole mwanangu, nisikilize basi mimi nikwambie, sikiliza nikwambie mwanangu, mtu katika maisha huwaga anaolewa na mwanaume anayemhitaji yeye mwenyewe katika nafsi yake.
Ndio.
Nafsi ya mtu huwaga ina uamuzi wa kuangalia kizuri na kibaya, niolewe na nani au niachane na nani. Unasikiliza? Huyo mwanaume aliyeamua kutoa damu yake kwa sababu yako ndo mwanaume anayekupenda kwa dhati.
Ndio.
Kwa hiyo huyo ndo nakushauria kama mwanangu, olewa na huyo huyo. Unanielewa mwanangu?
Ndio mama, nimekusikia.
Kwa sababu huyo aliyeshinda kwenye mpambano hakutaki na hakuhitaji. Unasikia? Na mtu katika maisha anamwangalia yule mwanaume ambaye ana uchungu naye.
Ndio mama.
Sio kila mwanaume atakayekwambia nakupenda au unayemuona kwa macho kwamba unafikiri anakupenda. Angalia vitendo. Huyo aliyeshinda mpambano hakutaki.
Ndio mama, lakini ndo nampenda huyo.
Aha. Sasa sikiliza, matokeo yake kesho kesho kutwa uje uolewe naye mama, utapata shida kwa sababu wewe unampenda, yeye hakupendi. Mimi nilikuwa naona hivi, uolewe na yule ambaye ameshindwa kwenye mpambano ndo akuoe, na ndo atakuwa mwanaume peke yake atakayekuwa anakupenda kwa dhati. Acha kulia mwanangu, na raha ya ndoa utaiona.
Sasa mama.
Kwa sababu gani? Ukiolewa na mwanaume ambaye anakupenda, raha ya ndoa utaiona.
Sawa mama, mi nimekusikia, lakini mi baba amenipa mtihani mkubwa. Eti kwamba mwanaume pekee ambaye nitakaolewa naye ndio yule aliyeshinda mpambano. Sasa mi mama, naomba unisaidie.
Wewe sikiliza nikwambie, yule si ni mme wangu mimi, baba yako si ni mme wangu?
Ndio.
Kwani alilazimishwa kunioa?
Amina.
Kanipenda mwenyewe. Baba yake hajamwambia kwamba oa yule mwanamke pale, bali alinipenda mwenyewe. Na ndio hivyo utakavyochukua maamuzi yako ya moyo wako. Baba, mimi nimetaka kuolewa na huyu hapa kwa sababu naona yule aliyeshinda mpambano hanitaki baba, nisije nikaenda kuingia kwenye moto. Sikiliza nikwambie, mi babako nitaongea naye, si ni mme wangu, nitaongea naye, nitamwambia usijali, usijali. Nyamaza basi, acha kulia. Mimi si ndo mamako, lakini nyamaza mwanangu, nyamaza. Nyamaza mama, nyamaza. Pole mwanangu, pole.
Nimekuita hapa kwa kazi moja tu niliyokutuma duniani. Yaani umenidharau mama yako. Umeingiza mapenzi na walimwengu.
Sasa tumfanye tumuue basi mfalme mama.
Haleluya mume wangu.
Sasa mpenzi wako amekosa nini?
Siombi cha mfalme. Naomba mfalme na ule kijana wote wafe.
Amna mama, chagua kijana mwingine.
Funga, funga. Nakupa masharti mawili. Kama Queen Maza nimeongea. Nakwambia hivi. Umchague ule kijana na mimi mama yako niliyokuzaa.